Kabla ya saa 10 leo TAKUKURU imeshawakamata hao na kuanza kuwahoji. Kabla ya leo saa 10 iwe imekwisha wakamata na iwe ianze kuwahoji. Kwa nini Rais Samia anasema saidieni watu kwa shilingi 15,000, alafu tapeli mmoja anaingia kuisumbua serikali anasema hapa itafanyika kitu. Kwa jambo la kwanza hilo TAKUKURU, na nipata ripoti kesho saa 2 kwamba watu hawa sasa wako nguvuni kwa ajili ya kuendelea kuhojiwa. Lakini jambo jingine katika hili ni mkiruhusu hawa madalali wavamie soko hili, tutaharibu hili soko. Kwa wafanyabiashara, tumieni akili zaidi, msitumie ujinga. Mmepewa akili na Mungu, na ndio maana Mungu akasema nimekuumba kwa mfano wangu. Kwa nini nayasema haya? Kuna benki hapa zimekuja, si ndio? Kuna benki mnazifahamu? Hawa ambao hawana utaratibu, mkuu wa wilaya, kamateni. Mnasubiri kitu gani? Mtu anajiita hapa, shida yetu na sisi viongozi, wakati fulani unaweza ukatuma mtu, kamata huyu, akikuonyesha hela unakosa maneno ya kumkamata. Uongo kweli? Rushwa ikitawala, rushwa ikitawala, hakuwezi kuwa na uongozi. Hata hapa hawa wanaouzauza vibanda hawa wanaopandisha, ukikaa vizuri ukawauliza, wanaweza kukwambia mkuu wa mkoa pale ofisini kwako watu wanapata mgao, mkuu wa wilaya pale kwenye ofisi yako wanapata mgao, mkurugenzi pale kwenye ofisi yako wanapata mgao, mwenyekiti wa kitongoji, si mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa wanapata mgao. Mwisho wa siku kila mtu anapata mgao, mnyororo wa mgao, mgao, mgao. Ukitaka kupatindua unapata tabu kwa sababu ya mnyororo wa mgao. Tindueni tu, leteni mgao kwangu ili muyaone vizuri. Na migao yenyewe ni migao ya kujiaibisha. Rais anaonyesha utaratibu huu, lakini mtu mjinga mmoja tu anakuja analeta utaratibu mwingine. Sasa kwa mfano NMB wamekuja hapa wameleta fomu. Jamani, jazeni hizi fomu sio za mikopo. Jamaa wanaanza kuchangisha, leta 5,000, leta 10,000. Halafu mpaka leo wapo tu, wanatembea tembea wapo tu. Na OCD au RPC mpo hapa hapa na watu wapo tu wanatembea tu. Hivi kesho akisema tumenunuliwa kuanzia mimi mkuu wa mkoa mpaka wewe mheshimiwa DC, tutakataa kwamba pesa hizi tuliwatuma sisi waje kusanya, tutakataa? Ndio maana wakati fulani hata majeshi yetu ya polisi yanatukana kwa sababu wakati fulani ya kuchelewa kuchukua hatua. Sasa hizi hela zirudi kwa watu wao haraka sana. Mpaka kesho saa 2 hizo zimeshaondoka zimerudi. Mkurugenzi, hizi hela zirudishwe huko kwa watu. Na hao watu vile vile watu wa TAKUKURU, OCD yupo, kamata. Je, NMB waliwaambia mkakusanye hela au mkagawe fomu? Sikizeni nyinyi ndugu zangu. Hata huu kwenye huu uchaguzi ambao unataka kufanyika huu, kwanza niweke masharti. Waliokuwa viongozi kwa mara ya kwanza wale wote ni marufuku kugombea. Ni marufuku. Kwa nini nasema ni marufuku? Kama mlikuwa mnafanya kazi nzuri, tunawapokea mzigo sasa kwamba na wengine wafanye. Ili hebu tuone vizuri. Na huu uchaguzi mkuu wa wilaya na uongozi wote huu wa manispaa Kinondoni, chini pia mstahiki meya, na wapongezeni sana pia. Kwa sababu mtakaribisha mamluki. Hili soko sikilizeni, mmekuja hapa leo nyinyi. Lakini kesho watu watawaonea wivu, watawafuata watu kutoka Tegeta, watakuja hapa. Wote wataondoka. Na hii pia nyinyi wenzangu wadogo wadogo ambao tunaitana machinga, tumekuwa pia na hiyo kitu. Unapewa eneo hili, unauza, unaondoka kwenda sehemu nyingine kusumbua watu. Kutojitambua. Wapo watu, sikilizeni ndugu zangu nyinyi wana makumbusho. Wapo watu leo wanatamani Dar es Salaam hii ichafuke, isiwe na amani hata kidogo. Wapo watu, sikilizeni niwaambie, Dar es Salaam hii mkiichafua hii, hakuna mkoa mtakimbilia na mtafanya biashara. Mkipachafua hapa, hakuna mkoa wowote mtakwenda na mtafanya biashara, hakuna. Msipoweka utaratibu mzuri hapa Dar es Salaam hapa, hakuna mahali pengine pote mtakwenda. Hebu ifurahieni hiyo tunu ya amani mlionayo, alafu mambo yenu yawe yanakwisha kwa amani, kwa amani. Msisubiri kusimamiwa. Mkuu wa mkoa hapa aje kufanya nini? Mimi nikija hapa kuja kula ndizi, kuja kununua jeans na vitu vinginevyo, sio kutatua migogoro ya kijingajinga midogo midogo. Si mnanipata mpaka hapo jamani? Mama lishe kaa jipange vizuri. Mkuu wa wilaya amesema hapa, unajipanga vizuri, unafanya biashara zako. Mtu mwingine akiingia mamluki, mnamripoti. Kama nataka kukaribisha watu wengine, mnafanya utaratibu mzuri. Mstahiki meya, wakurugenzi wote wanajipanga nao kukarabati nini soko ili iwe kwenye muonekano. Sasa huo ujanja ujanja mdogo mdogo watu wachache, brother, usiufuge. Yaani mimi kwenye uongozi wangu huwa sitaki kabisa kabisa mtu anaye mara anakwenda namna hii, huwa sihitaji kabisa. Nipelelezeni historia yangu, mtakuja kujua. Mimi ni mtu mmoja safi, naongea na kila mmoja, lakini siongei na tapeli. Na matapeli wa Dar es Salaam wamejiconnect kwenye vivuli vya viongozi wao. Utashangaa tu mstahiki huko mahali fulani, kijitu kinakuja, tupige picha, tupige picha. Kumbe tayari pale ndio unapigwa kingi pale. Anakuja hapa, oh, nilikuwa na mkurugenzi ofisini, nilikuwa na mstahiki meya, tumejadili mambo mengi sana. Na amesema kabisa kwamba tuendelee hivi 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 vipi. Kwa hiyo picha picha hivi sio vya kuviruhusu kila mmoja apige pige tu. Wengine wanaviuza huko, wanaonyesha nilikuwa na mstahiki meya, nilikuwa na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Anakuja hapa anadanganya watu hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, nifanyeni kazi vizuri. Nimepita hapa mbele hapa nimeona kuna uchafu hapa. Mama anauza hapa, uchafu uko hapa. Na wauliza huo uchafu atoe nani? Ah, unajua mkuu wa mkoa bwana, tangu amekuja mkuu wa wilaya, usafi haufanyiki kabisa. Nani afanye pale? Mngekuwa na namba ya Rais Samia, mngemwangalia mpaka saa 9 au saa 8 za usiku. Anakuwa on. Mpaka unajiuliza huyu mama analala saa ngapi? Lakini anawaza nini? Anawaza taifa lake.
Kuna vitu vitatu vikubwa ambavyo nimejifunza kwenye eneo hili na nitaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nivitaje. Kitu cha kwanza ambalo ni shida hapa ni swala zima la miundombinu. Miundombinu ya soko, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata ukiangalia tu hapa tulipo unaweza ukaona shida ambazo zipo. Ukiangalia hapa unaona hizo nyaya, unaweza ukasema ni mabomba ya maji au unaweza ukasema ni vitu gani vimepita hapa. Ni nyaya hizi za umeme ambazo ni hatari. Lakini ukiangalia chini mifereji. Wakati mwingine mvua zikinyesha hapa inakuwa ni shida kubwa. Lakini wafanyabiashara wale kutuambia hata ile eneo ambalo umeshukia pale Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna vibanda vile ambavyo vimewekwa, uwezekaji wake sio mzuri hata kidogo. Kila mtu amejiwezekea kadiri yeye mwenyewe anavyojua. Kwa hivyo swala la miundombinu kwenye soko hili kama ambavyo mstahiki amezungumza, na kwa bahati manispaa wamelichukua hili na wanaliwekea kwenye utaratibu wa kibajeti. Kwa kweli ni muhimu swala la miundombinu liweze kuboreshwa, na sasa siku ile tulipokuja wafanyabiashara walituambia, na sisi tumechukua tunaliangalia kwa namna ya pekee ili soko hili ambalo lipo katikati kabisa ya mji na wafanyabiashara wako wengi 883, na kama likiboreshwa idadi hii itaongezeka. Kwa hiyo tuna haja hapa ya kwenda kuboresha miundombinu hasa ya soko hii, ya maji ya mvua, lakini hata muonekano wa banda lenyewe, mabanda ambayo yako hapa ni muhimu, ikiwa sambamba na pamoja na vyoo, kwa sababu tuliambiwa hapa akina mamalishe ambao wako upande huu wa kulia hapa ambapo tupo, upande huu vyoo huko pia ni shida. Vyoo vipo kwenye maeneo ya kutokea, vipo viwili. Kwa hiyo mtu atoke huku na biashara yake aache aende kule, imekuwa ni shida. Kwa hiyo tuna tatizo la miundombinu, tunalifahamu kama wilaya na wenzetu wa manispaa, na kwamba tunaendelea na jitihada mbalimbali la kuanza sasa kufikiria namna gani tutapata pesa za kutosha ili tuweze kuliboresha soko hili. Na kwa kuwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umekuja hapa, tunajua na wewe utalichukua hili ili uweze kulisemea vizuri zaidi Kwenye mamlaka husika na hata kwenye ofisi yako, ili ikiwezekana tupate pesa hapa tuweze kulijenga hili soko liwe la kisasa kabisa. Makofi mengi sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.